Mimi naitwa Tuma Dandi, ni mwandishi wa habari au mtozi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Nikawa ni miongoni mwa wafanyakazi wa muda mrefu kidogo wa serikali. Kwa miaka 18 nimekuwa nikifanya kazi, lakini nizungumzie siku ya Mei Mosi ambayo inaadhimishwa tangu mwaka 1889 na tuna miaka 133 mpaka hivi sasa tukisherehekea siku ya wafanyakazi duniani. Kwanza niwatakia wafanyakazi wote pongezi kubwa kwa mapambano ya kikazi. Kila siku watu wanaamka asubuhi kuwahi foleni, wanarudi usiku pia na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuilinda, kuitetea na kuifanyia kazi nchi yao. Haijalishi uko sekta binafsi au uko sekta ya umma, mfanyakazi mfanyakazi, haya matabaka mengine yasitugawe, wote tunajenga nyumba moja, hatupaswi kugombea fito. Pengine nizungumzie changamoto za watu wenye ulemavu katika maeneo ya kazi. Kwa miaka 133 ya maadhimisho ya siku hii ya wafanyakazi duniani, mazingira bado sio mazuri ya kuridhisha kwa watu wenye ulemavu. Ajira zinatolewa kwa kibaguzi, mazingira ya kazi hayasapoti hao watu, elimu kuhusu ulemavu havitolewi kwa namna inayohitajika, lakini pia na utambuzi wa jamii yenyewe kwa mawanda yake bado uelewa si mzuri sana kwenye masuala ya haki za watu wenye ulemavu hususani kupata kazi. Kwa hiyo hii iwe chagizo kwa mamlaka, kwa serikali.